Mheshimiwa Rais Kikwete amesema hayo wakati anafungua mkutano wa wanachama wa nchi za SADC ambao pamoja na kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya nchi hizo, pia amezindua mkakati maalumu unaolenga kurahisisha maendeleo na kushughulikia changamoto zinazozikabili nchi hizo.
Swala la mpaka kati ya Malawi na Tanzania nadhani bado halijafikia kwenye mikono ya SADC. Kwa sababu sasa hivi Tanzania na Malawi bado wenyewe tunazungumza, halijatushinda. Itakapotushinda SADC watakuja kusaidia.
Akizungumzia hali ya usalama ilivyo katika nchi za SADC, Mheshimiwa Dr. Kikwete amesema hali ni mbaya zaidi katika nchi ya Kongo na jitihada za kuepusha umwagaji zaidi wa damu zinahitajika.
DRC kuna tatizo. Tatizo liko mashariki mwa DRC, kule Kivu ya Kaskazini, eneo linalozunguka Goma. Kulikuwa na mapigano kati ya kundi la waasi wa M23 na serikali ya Kongo, na hali sio nzuri sana, hasa kuzunguka katika mji wa Goma. Tunaendelea kushauriana na viongozi. Nimeshazungumza na Rais Museveni asubuhi kabla ya kuja hapa, na baadaye nitazungumza na Rais Guebuza ambaye ni mwenyekiti wa SADC. Tunaendeleza jitihada za kuona namna gani tunazuia mapigano yasiendelee na namna gani tunanusuru maisha ya watu wanaoteseka bila ya sababu kule DRC.
Mheshimiwa Rais Dr. Kikwete pia akazungumzia nafasi ya nchi za SADC katika kutatua mgogoro wa nchi ya Kongo.
Lakini pia kwenye SADC, chini ya chombo chetu hiki cha kushughulikia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, mgogoro wa Kongo nao umezungumzwa. Maamuzi yaliyotokea pale ni kwamba kwa sababu wenzetu wa ICGLR wanashughulikia, na sisi SADC tusianze kitu kipya, ila SADC na ICGLR tushirikiane kwa pamoja kuweza kutafuta jawabu la matatizo yanayoikabili Kongo. Na ndio maana nilisema kwenye hotuba yangu kwamba katibu mtendaji wa SADC naye anashiriki kwenye mikutano ya ICGLR tunapofanya mikutano hiyo.
Awali katibu mtendaji wa SADC Dr. Thomas Agustino amesema uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango huo tarajiwa kuharakisha utatuzi wa matatizo yaliyopo.
Launching and operationalization of the SADC Standby Force, integration of the Southern Africa Regional Police Chiefs Cooperation Organization SARPCCO in the Interstate Defense and Security Committee, the establishment and operationalization of the Regional Early Warning Center for Conflict Prevention and Management.
Kutoka hapa jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.